Mpendwa wa mtazamaji wetu, karibu kwenye channel hii ya PDK Generation, na kwa siku ya leo tumekuandalia makala ambayo inahusu tatizo ambalo watu wengi wamekuwa wakikutana nalo kwenye sekta hii ya afya, hasa hasa upande wa dawa, ambapo ni miandiko ambayo haisomeki kabisa na mingine inasomeka kwa shida ya vyeti vya dawa, kwa maana prescriptions, ambazo nyingi yule ambaye anakwenda kutoa dawa anakutana na mwandiko ambao kidogo ni shida sana kuweza kujua kimeandikwa nini, au anashindwa kabisa kujua, na inakuwa changamoto kumtafuta yule ambaye ameprescribe ama ameandika dawa hizo. Kwa hivyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii, nitakwenda kukuonyesha prescription ambazo zinahuzunisha, lakini pia unaweza ukacheka kwa sababu hata wewe utashangaa kwamba huyu alikuwa anataka kufanya nini, alikuwa na lengo gani kuandika hivi kitu ambacho hakisomeki. Lakini kuna ambao wanafanya vizuri. Nitakuonyesha pia prescription ambayo ama cheti cha dawa ambacho kimeandikwa vizuri kabisa, ambacho kinaeleweka na kiko straightforward, hakina tatizo lolote kwenye upande wa mwandiko. Kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii, na kukumbusha ufanye hivyo kwa kusubscribe, bonyeza tu subscribe hapo chini. Lakini pia ukiwa na swali lolote tuandikie sehemu hiyo ya comment. Unataka kutushauri kitu, una swala fulani la kiafya ambalo ungependa tulizungumzie kwenye channel hii, tuandikie hapo chini, ila bonyeza kwenye share, halafu share na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata ujumbe huu. Kwa hivyo katika makala hii tutaangalia pia ni nini ambacho tunapaswa kufanya ili kupunguza makosa haya, na bado ni zile medication errors ambapo tulisema kwamba zinaweza zikawa zinasababishwa na binadamu, makosa ya kibinadamu, makosa ya kimfumo au makosa ya dawa yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo hii ya leo ni makosa ya kibinadamu, na binadamu tunayemzungumza hapa ni yule mtumishi wa afya ama anayetoa ile huduma, ambaye ndio anaandika kile cheti cha dawa. Hapa hatutamuhusisha mgonjwa ama mteja kwa sababu yeye hahusiki kwenye masuala haya ya mwandiko. Tutakwenda kutoa na solution ya ni nini kinafaa kufanyika unapokutana na situation kama hizi. Sasa fuatana nami twende tukaangalie cases ambazo ni tatu. Nimekuwekea prescription tatu ambazo tutakwenda kuzizungumza katika makala hii ndani ya channel hii ya PDK Generation. Fuatana nami upate kuona nini ambacho kinajiri huko mitaani katika swala zima la prescription ama vyeti vya dawa pamoja na miandiko ya wale ambao wanaandika kwenye vyeti hivi. Tukaangalie, karibu.
Mtazamaji wa PDK Generation, hapa tutakwenda kuangalia prescription ama vyeti vya dawa ambavyo katika makala hii ninavyo vitatu, viko vya aina tofauti tofauti. Kuna ambavyo vimeandikwa vizuri, kuna ambavyo vimeandikwa vibaya na kuna ambavyo vimeandikwa vibaya sana. Na kuweza kuelewa hicho kilichoandikwa hapa katika hizi prescription, kwa mfano hii ya kwanza ambayo tutaanza nayo hapa ni very very subjective, yani inategemea na mtu ambaye anaishika hii prescription, either ni mzoefu au amezoeana na huyu mtu aliyoandika, kwa hiyo anajua kilichoandikwa hapo ni kitu gani. Lakini ukiangalia hapa kwa haraka haraka, hii kwa mtu ambaye sio mzoefu sana anaweza akapata shida kuisoma, japo kwa wale wazoefu anaweza akaiangalia akaona hii ni I care na nini na nini, I care plus, akaweza akaisoma mpaka mwisho. Hii ya kwanza. Ya pili, mtu anaweza akafambo pale akahangaika hangaika asielewe, lakini akaona kama kitu kama N alafu kitu fulani hivi na yani haiko vizuri yani, japo kwa wazoefu sasa anaweza akasema ni no tears, alafu sababu ukiangalia hapa ni kama tears hivi inakuja, alafu hapa ni kama no. Kwa hiyo yani ni very subjective, haiko straight. Ni ngumu sana kwa yule ambaye anatoa dawa kuweza kuifahamu unless atumie mbinu za medani tunasema, na hiyo sio kitu kizuri kwenye masuala haya ya afya, kwa sababu hapa tunazungumza kuhusu afya ya mtu. Na ya mwisho hapa at least inasomeka, inaonekana ni amitriptyline, lakini bado huku kwenye dosage huku hakusomeki vizuri. Kwa hivyo hii inaweza kupelekea kile kitu ambacho tumesema tunaita ni medication error kwa lugha ya Kiingereza, ambayo ni makosa ambayo yanaweza yakatokea wakati wa kuandika dawa ama kumpa dawa mgonjwa. Sasa hii prescription tukiassume, japo sasa haitakiwi kuassume kwenye masuala haya ya afya, inatakiwa mtu uwe na uhakika na ulichokiandika na unachokitoa. Sasa tuassume hizi dawa mbili za mwanzo zilivyokaa, hizi ya kwanza na ya pili ni za macho. Tuseme mgonjwa labda ana glaucoma, kwa sababu hapa mtazamaji wa PDK Generation nimejaribu kucrop, kutoa details zote zile, kwa sababu hii ni kwa ajili ya elimu tu na hatuna lengo la kuidentify chochote kuhusiana na huyu mgonjwa ama taasisi ambayo ilitoa dawa hizi ama aliyeandika na vitu vya namna hiyo. Hapa tuassume tu kwamba hizi dawa mbili hizi ni za macho, kama ambavyo zinaelekea elekea kuwa hivyo, japo hatupaswi kuassume kwenye real practice. Sasa tuseme mgonjwa huyu alikuwa na glaucoma, ugonjwa fulani wa macho au ile macular degeneration ambao ni ugonjwa wa macho pia, ambao mara nyingi hii macular degeneration inawapata wazee kadiri umri unavyozidi kwenda kuanzia miaka 50, ambayo inawasababisha wanakuwa wanapoteza ule uwezo wa kuona vizuri. Sasa mgonjwa huyu kama anazo hizo mbili alafu akaenda akaongezewa tena amitriptyline, hiyo inaweza ikampa matatizo ama inaweza ikawa inaleta drug problems. Yaani unaweza ukawa unatwanga maji sasa kwenye kinu, kwa sababu wakati unajitahidi kutibu na hizi mbili za mwanzo ambazo tumeassume ni za kutibu either macular degeneration ambayo ni age related ama glaucoma. At the same time umemwekea amitriptyline ambayo hii amitriptyline ina tabia ya kusababisha ongezeko la intraocular pressure, ile pressure iliyoko ndani ya jicho, hivyo kufanya hali ya mgonjwa kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo hii amitriptyline inaweza ikawa inatibu kitu kingine, labda ni maumivu au ni depression na vitu vya namna hiyo, lakini huyu mgonjwa ana hili tatizo la glaucoma au macular degeneration, kwa hiyo ilipaswa kutafuta alternative nyingine mpaka mwisho, yani ionekane kabisa hakuna alternative ambayo ni safe, ambayo ni salama zaidi kwa huyu mtu tofauti na amitriptyline, kwa sababu hizi mbili zitakuwa zinajaribu kumtibu shida yake ya jicho, lakini hii moja ya madhara ya hii ni kuweza kuongeza hiyo intraocular pressure ambayo inakwenda kusababisha haya matatizo ambayo yanatibiwa na hizi dawa mbili za mwanzo. Kwa hivyo unaona, apart from issue ya mwandiko bado kuna some interaction. Hizi dawa hazipaswi kwenda kwa pamoja unless imeshaonekana kabisa hakuna mbadala mwingine wa hii amitriptyline. Sasa unayetoa dawa ukikutana na hii prescription aina hii, tafadhali fanya mawasiliano na aliyeiandika, uwe na uhakika na anachotakiwa kupewa mgonjwa, lakini pia inafaa kushauri accordingly, kwa maana ya ushauri. Sasa hizi dawa zilivyoandikwa, je, zinaenda kwa pamoja? Hii amitriptyline ni sawa kuiweka hapa? Kwa unawasiliana na yule aliyeandika, mna discuss na wataalamu wengine, halafu mwishoni mnafikia makubaliano ambayo yanakuwa na manufaa kwa anayekwenda kutumia dawa hizi ambaye ni mgonjwa. Sasa katika makala zetu zilizopita tulisema kuna haja ya kuajiri watu ambao wanaelewa kwenye maeneo haya, na moja ya sehemu ambayo itakwenda kutatua matatizo mengi ni hapa. Sasa ikiwa yule ambaye labda anaandika dawa hana uelewa wa kutosha, ataiandika namna hiyo. Sasa ikifika pale ambapo dawa inatakiwa kutolewa, kama yule anayeitoa naye hana uelewa wa kutosha, manake hata kama ameweza kusoma atazitoa tu kama zilivyo, kwa sababu hana uelewa wowote kuhusu interaction ama hizo condition ambazo hizi dawa zinakwenda kutibu. Kwa hiyo ni vizuri tukaajiri wataalamu wa madaktari, tukaajiri wafamasia wa kutosha, tukaajiri wataalamu wa maabara wa kutosha, ili kila pointi ambayo mgonjwa anakwenda kuhudumiwa aweze kupata yale matibabu ama ile huduma ambayo ni the best, kwa kuweka watu ambao wanaelewa katika kila point. Sasa tuangalie prescription nyingine hii hapa, ambayo hii hali yake ni mbaya kweli kweli, bora hata hiyo ambayo imepita, mtazamaji wa PDK Generation.
Sorry to say, honestly, hii hapa huwezi ukajua ni kitu gani. Yani hii na hizi huwa zinakuwa shared somewhere, kwa sababu unakuta mtaalam labda aliandikiwa dawa hii, huyu mgonjwa amekwenda kuitafuta mbali kidogo na kituo. Sasa akifika huko mbali, yule let's say ni community pharmacy amekwenda kufuata hizi dawa, amefika pale amemkuta mtaalam na hakuna hospitali karibu, aliyeandika hii dawa wenyewe kumpata ni changamoto. Sasa unaona hapo tutakuwa tunamtesa yule mgonjwa, ni kama kumtesa, na tutakuwa tuna kiuka vile viapo ambavyo tulikula wakati wa kupewa shahada za hizi fani ambazo tumesomea. Sasa unavyokuwa umeandika hivi, manake huyu mgonjwa pale hawezi akapata huduma, na huyu anayemhudumia atauliza huku na kule, naombeni mnisomee hii, naombeni mfanye hivi, lakini ni ngumu sana kuweza kupata majibu. Kitakachotokea ni kwamba yule mgonjwa atachelewa kutibiwa au atapewa dawa ambayo sio sahihi most likely, japo hiyo hatu recommend, haitakiwi. Yani kama kitu hakisomeki, inatakiwa jitihada zote zifanyike mpaka kiweze kujulikana nini kimeandikwa na mgonjwa apewe dawa ambayo anastahili kupewa. Sasa katika mazingira ambayo kule alikoenda nayo hiyo prescription ni mbali, anaweza kaenda maybe pharmacy ya kwanza, mwenye pharmacy badala hata kumwambia kwamba mwandiko haujakaa vizuri, akamwambia tu hii hatuna, atatoka hapo ataenda kwenye nyingine. Kwa sababu kuna masuala ya kibinadamu, kuna mwingine anaweza akajaribu kuangalia alafu akasema huyu simwachi, huyu lazima nimpatie dawa. Kwa akarelatisha tu kwamba hii inafanana na nini, nikiangalia hapa naona kama syrup hivi. Alafu anatafuta syrup kule anamchapa mgonjwa. Sasa hiyo sio sawa. Na ukiangalia hili tatizo limeanzia mbali, yani lina mlolongo mrefu kuanzia kwa aliyeandika, anayekuja kutoa dawa, masuala ya distance, vituo hivi vya kutoa vituo vya matibabu kwa maana ya hospitali au vituo vya afya ama zahanati, unakuta ziko mbali, labda mgonjwa ameshafika wapi huko, hamna address ya daktari, hamna namba zake za simu. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto. So tujaribu kadri tunavyoweza kuandika mwandiko ambao unasomeka kwenye hizi prescriptions.
Mpendwa mtazamaji, sasa makosa haya, moja ya njia ya kuweza kuyapunguza ni pamoja na, kwa sababu ni ya kibinadamu, kuna suala la kuwa train, kuwakumbusha wale ambao ni prescribers wanaoandika hivi vyeti kuweza kubadilika na kukubali kuandika mwandiko ambao unasomeka. Lakini pia solution nyingine kwa wale ambao wanaweza kufanya hivyo ni kuweka mifumo, kutumia mifumo hii ya kielektroniki badala ya kuandika hizi prescription kwa mkono, basi zinaweza zikaandikwa kwenye system kwa kutumia mifumo hii au softwares ambazo zinaweza zikawa installed kwenye kompyuta, na baada ya hapo daktari sasa anaandikia mule mule kwenye kompyuta, halafu prescription ile inaenda electronically kwenda kwa yule ambaye anatakiwa kutoa dawa hizo. Kwa hiyo ataona tu ilivyoandikwa pale, na ikiwa kuna dawa ambayo labda mgonjwa ataikosa, ile electronic prescription, kile cheti cha dawa ambacho kiko kwenye electronic form kinaweza kikawa printed, kinaprintiwa kwa kutumia vimashine ambavyo vinakuwa connected kwenye hiyo system. Basi mgonjwa anapatiwa mwandiko unakuwa mzuri kwa ajili ya kwenda kuchukua dawa sehemu nyingine ikiwa dawa hizo hazipatikani sehemu hiyo. Kwa hivyo ni moja ya njia ambazo zinaweza kutumika kama solution, na baadhi ya vituo vimeanza tayari kutumia mifumo hiyo. Badala ya kutegemea mtu aandike kwa mkono, anaandika tu mule mule ndani kwenye kompyuta, halafu prescription inatumwa electronically, inaenda kimfumo kwa yule ambaye anapaswa kwenda kuitoa dawa hiyo. Hata kwa upande wa maabara, kama ni vipimo vinatumwa electronically, kwa maabara akishaangalia mtaalamu yule anavirudisha electronically. Hata kwa wale manesi na wakunga ambao wanakuwa labda wanatoa huduma upande wa wodini, na wenyewe wanaweza wakafanya service zao, halafu wakaandika taarifa za mgonjwa huyu kwenye mfumo. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kwenye mfumo. Hiyo inapunguza kwa kiasi kikubwa sana makosa haya ambayo yanatokana na mwandiko wa mtu binafsi. Hizo ni baadhi ya njia tu. Cha kwanza ni yule mtu kubadilika mwenyewe, lakini cha pili ni kutumia mifumo hii.
Mtazamaji wa PDK Generation, sio wote ambao wanaandika miandiko ambayo haisomeki ama ni mibaya.
Kuna ambao kiukweli wanafanya vizuri, wanafanya vizuri sana. Kwa mfano ni hii moja hapa, na hawa wanastahili pongezi kwa sababu hii unaiona kwa mfano inasomeka tu vizuri kabisa, prednisolone 25 mg day 1, manake kwa siku ya kwanza day 1, day 2, day 3, day 4 ameziweka hapa vizuri. Na huyu manake kuna kitu alikuwa anakitibu, na hii prednisolone kwa sababu ni steroid, dawa fulani ambazo mgonjwa anataka kuziacha hatakiwi kuacha tap kwa mara moja, hapana. Mara nyingi inashauriwa ifanyike kitu kinaitwa dose tapering, yani anaacha kidogo kidogo, inakuwa inapunguzwa ile dozi ambayo anakunywa. Kwa hivyo kaandika hapa vizuri kabisa nicely kwamba 25 mg day 1, 20 mg amepunguza hapo, day 2 15 mg imepungua tena, day 3 10 mg imepungua tena, day 4 na 5 mg day 5 ambayo ndo anakuwa amemaliza. Kwa hiyo kwa hawa hongereni sana kwa mnaoandika mwandiko unaosomeka vizuri namna hii. So well done, hongera nyingi, pongezi nyingi sana kwenu. Na mkiwaona huko mtazamaji wa PDK Generation, wapeni pongezi, waambie PDK Generation tunawapongeza sana kwa kuwa wanajali afya za Watanzania ama afya za wateja wao popote pale walipo. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii kwa siku ya leo, na nafikiri hapa tutapause kidogo kwenye masuala haya ya medication error. Tutaendelea na jambo jingine katika makala inayokuja tutazungumza jambo jingine la muhimu sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiuliza na tutakwenda kulipatia majibu katika makala ijayo. Na ukipenda kujua ni jambo gani, usisite kutufuatilia katika makala yetu ijayo ili uweze kujua ni jambo gani hilo ambalo tutalizungumza ni la afya, la sekta hii hii ya afya, na utapata elimu muhimu zaidi. Pia in case una comment yoyote, usisite kutuandikia hapo chini. Kwa wewe ambaye huja subscribe, hujachelewa. Kwa hiyo subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, na kama umeipenda makala hii na ungependa wengine waweze kupata hii elimu ambayo tunaitoa kupitia channel hii, tafadhali share, bonyeza tu share hapo, copy link, share kwenye groups zako kwa kadiri unavyoweza. Mpaka wakati mwingine tutakapoweka makala nyingine kwenye channel hii. Bye bye.